Leo tutafanya mazoezi aina tatu, na kabla tujaanza mazoezi hayo tutahitaji vifaa viwili, na cha kwanza ni mattress, na kifaa cha pili tutachohitaji ni bench, ama tutahitaji sehemu ambayo iliyopanda juu. Na tutaanza kufanya mazoezi aina tatu, na mazoezi yenyewe ni ya kujenga pumzi, kuchoma mafuta, kupunguza tumbo na kukaza misuli ya mkono na mgongo, na cha pili ni kufanya mazoezi ya miguu. Na kwa kuanza ni zoezi la kwanza ambalo linaitwa counter burpee. Na zoezi hili lengo lake kubwa ni kupunguza tumbo na kujenga pumzi. Na zoezi hili linaweza kufanyika kwa aina mbili, na kama aina ya kwanza inavyoonekana, unarusha miguu yote miwili nyuma na kwenda mbele na kuruka juu. Na aina ya pili ya ufanyaji wa zoezi hili ni kwa kufanya kwa beginner way, ambayo ni unaweza kurudisha mguu mmoja mmoja nyuma na kupeleka mbele na kisha kuruka juu. Na mazoezi haya yanaweza kufanyika kuanzia hesabu ya 10 hadi hesabu ya 20 kulingana na uwezo wako. Na ukishafanya mazoezi hili, tutakuja kufanya zoezi la pili ambalo ni counter push up. Ni push up ambayo inaweza kufanyika kwa kuweka mikono sehemu ambayo iliyoinuka kama kwenye bench kama inavyoonekana, ama sehemu ambayo iko kwenye counter kulingana na sehemu ambayo unaitumia. Na zoezi hili unaweza kufanya kwa hesabu ya 6 hadi 10. Na zoezi hili pia linaweza kufanyika na jenda zote mbili, wanaume na wanawake. Na hiyo ni aina ya kwanza ufanyaji wa push up ambao tumeonyesha, na hii ni aina ya pili ya ufanyaji wa zoezi hilo. Na hii aina ya pili inaweza kufanyika na wale watu ambao ndio wanaoanza mazoezi. Kwa hiyo hili zoezi kwa ufanyaji wa aina ya pili utalazimika kulala chini kabisa na kisha kujisukuma juu huku umekaa katika mkao wa push up. Na ni zoezi zuri sana kwenye kukaza mikono, na pia ni zoezi zuri sana kukaza kifua, hata maziwa kwa wanawake. Kwa hiyo unaweza kufanya kwa hesabu ya 6 hivyo hivyo hadi hesabu ya 10. Na baada ya hapo tunafanya zoezi la tatu ambalo ni jumping squat. Na zoezi hili la jumping squat litakulazimu uweze kukaa katika mkao wa squat na kisha kuruka juu huku ukiachia mikono nyuma ili kuwezesha kuweza kuruka juu zaidi. Na zoezi hili pia linaweza kufanyika kwa aina mbili, hiyo ni aina ya kwanza na hii ni aina ya pili ambapo ni beginners way, ambayo mtu ambaye anaanza mazoezi anaweza kafanya. Na aina hii ya ufanyaji wa hili zoezi kwa beginners haulazimiki kuruka juu, unacholazimika ni unanyanyua visigino juu ukionyesha ishara kama ulikuwa unataka kuruka juu. Na ni zoezi zuri sana kwa kujenga miguu, hasa hamstring.